Wale ambao tayari wana vipaji na wamefika sehemu fulani. Tunao vijana wachache, tunao watu kama kina Millard Ayo, ni vijana wadogo. Tunao watu kama kina Nora, ni mabinti ambao wameamua content creators. Kwa kutumia bando zao na muda wao wanazunguka, wanatalii sehemu tofauti, anapiga picha, lakini atatangaza Ngorongoro kupitia hiyo. Na probably aina ya audience alionao hawako kabisa kwako kwenye peji ya serikali. Je, unamtumiaje mdau kama huyo kuweza kuona ili wengine watakapoona umemtumia waweze kupata nguvu, kumbe nikifanya hivi basi itaongeza impact kwenye nchi, lakini na mimi nitaonekana nimefanya kitu cha maana cha kuweza kusaidia nchi, aidha kwa kutangaza vivutio vya utalii au kwa kuifikisha nchi na kukua kiuchumi pale inavyotakiwa kuwa. Kwa sababu kama utakuwa wewe unamuona anafanya vizuri lakini unasema sitaki kumchukua huyu, wewe unamwamini influencer wa nje ndiye anaweza kufanya vizuri. Lakini kwa wale bado unataka kuongeza domestic tourism ndani ya Tanzania, lakini yet hutaki kumtumia yule ambaye anatumia muda wake binafsi na kutengeneza content zake peke yake kutangaza nchi. Kwa hiyo kwanza we should lazima tujifunze acceptance. Tukubali kwamba kuna vijana tayari wana hivyo vipaji na sisi tuwatumie kuweza either kuwakuza zaidi, lakini pia kuwa inspire wengine waweze kuona kwamba kumbe unaweza ukafanya hivi na bado ukathaminika ndani ya serikali na isionekane ni uhuni. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Lakini pia kitu kingine, anyway, mostly hayo mambo yote ya kuencourage hilo swala zima la content creation, kama tumeona vijana wanafanya basi tuwa support. Tuache kuwafanya wajisikie kwamba hawana umuhimu au walio nje ya nchi ndio wana umuhimu kuliko wao. Ni bora tuwakuze na kuwaongeza na kuwapeleka kwenye njia ambayo ni sahihi. Kama umeona anajitahidi kutangaza hivi, mkumbushe pia kwamba mitandao haisahau. Kuna leo na kesho. Leo ataingia pale, anaingia tu anatoa matusi yote pale kwa sababu tu eGA wameposti kitu fulani na yeye hajakielewa. Ana stress zake, kaamka asubuhi, kapata wifi, kaamua kurusha maneno yake yote atoe stress. Lakini anachokisahau ni kwamba kila atakachokiandika, hata kama atafuta baadaye au itafutwa na eGA, haifutiki. It's there. Kesho na kesho kutwa anaenda kuomba kazi eGA au sehemu yoyote nyingine ya serikali, bado anarudi nyuma, hicho kitu kitamhunt. Kwa lazima tuwakumbushe kwamba kwanza mitandao ya kijamii haisahau. Hivyo kila anachokifanya kwenye mtandao wa kijamii kina impact. Kama anaona ni view once, yeye anaamini ni view once, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima tuwakumbushe, na sisi kama viongozi wao au role models au tayari tuko kwenye hii tasnia ya habari, tunaona ni kiasi gani tunatumia vitu hivi au hii digital platforms katika shughuli zetu za serikali, basi tuwafundishe. Kwa sababu tukirudi kwenye hali ya kawaida nyaki, sasa hivi kuna opportunities nyingi sana. Tumeangalia juzi RC wa Arusha alitangaza kwamba hivi karibuni kutakuwa na kongamano la vijana ambalo litakuwa linaonesha innovations ya mambo yote ya kidijitali, ambaye ana uwezo wa kutengeneza app kwamba nikiingia Serengeti kuliko kupotea nina uwezo wa kuona accommodation fulani iko sehemu fulani, nyingine iko sehemu fulani, nyingine iko sehemu fulani. Lakini kuna vijana wana uwezo wa kutengeneza games, lakini kupitia hizo games wewe unamkuza vipi? Hiyo game ina uwezo wa kutengeneza na kuiuza Ngorongoro zaidi ambavyo wewe ungeweza kufanya. Kwa hiyo kwanza we have to acknowledge kwamba kuna vijana sasa hivi tayari wana hiyo talent. Kwa hiyo sisi tuweze kuwa mentor tu ili waweze kwenda vizuri kwenye huo mstari. Tusiiwaze tu kwenye bad side. Una uwezo wa kuibadilisha hiyo bad side kurudi kabisa ndani kwenye good side. Lakini pia tulisikia kuhusu the use of our influencers. Tuangalie aina ya influencers tunaowatumia kulingana na kitu gani unataka kukifikisha. Au influencers kama ni vijana wadogo unawaona kabisa wana impact, watumie. Sio lazima awe na jina kubwa sana. Kama unaangalia engagement yake na ina watu potential. Kwa sababu kuna uwezekano mtu ana followers milioni, lakini aina ya audience alionayo sio potential. Hawakupi impact yoyote wewe kama eGA, wewe kama TRA, au wewe kama PSSF, au wewe kama SGR. Je, unataka kufikia aina gani ya wateja au unataka tu umma ijue? Maana hapo kuna tofauti. Unataka umma ijue au unataka mtu aweze kupata huo uhalisia kutoka kwako au taarifa ibebe, alafu kesho na kesho kutwa iweze kuwa na impact. Kwa hiyo hicho ndo tunatakiwa kukiangalia, na kama tunakiangalia hicho basi sisi tunatakiwa kuwa mfano. Acceptance cha kwanza, lakini pia to acknowledge hicho wanachokifanya. Tuendelee ku create awareness pale tunapoenda mashuleni kwa kutumia mitandao ya kijamii, kama ni posters, kama ni nini. Tukumbuke ni jukumu la kila mmoja kutoa taarifa ya kwamba matumizi mazuri ya hii mitandao yana uwezo wa kutufikisha pale tunapotakiwa kufika kama nchi, na sisi tukaweza kusimamia vilivyo vya kwetu. Asante.
Asante sana Pauline. Ngoja nisimame. Kuna raundi nyingine ya maswali? Naona hapa watu watatu, kule mmoja, hapa mmoja.
Yes, naona watu watano. Nitaanza kule nyuma kisha pale afu tumalizie hapa. Lakini niwaombe tusimame, haya maswali yataulizwa tukiwa tumesimama. Yakiisha ndo tunakaa. Naomba tusimame. Naomba tusimame kidogo. Tuache tabia bwete. Wengine hata mjanywa maji hapo. Jaribuni kuyanywa hayo maji. Naomba tusimame, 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 tusimame wote. Ehe, si unasikia sasa? How do you feel? Eh? Okay, now you can get seated. No problem. I'm going to the question. Karibu brother. Siulizi maswali, kaeni. Karibu brother. I wanted to disturb you a little bit so that you can listen attentively. You are not listening. Aya, karibu.
Asante, asante. Naitwa Fredi kutoka Manispaa ya Kigoma Ujiji. Mimi swali langu ni kwenye namna mawasiliano hayo. Mwisho wa siku tunapata mrejesho kutoka kwenye jamii kutokana na kile ambacho tunakiandika au tunawasiliana. Sasa nataka nijue, na unapopata mrejesho kutoka kwa jamii kuna kuwa na maoni tofauti tofauti. Sasa kuna maoni yanayopendeza, kuna maoni ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiangalia yanaweza sipendeze, lakini pia mara nyingi kwenye peji kama hizi labda unakutana na matusi, kuna watu wanatukana viongozi. Sasa mimi kama afisa habari, nini ambacho napaswa nifanye? Aidha nifute zile comment au ni block au nini ambacho, na wakati mwingine viongozi wanapoona hizo comment wanakuwa na hisia tofauti tofauti, naweza karudi kwako, wewe afisa habari vipi na vitu kama hivi. Asante.
Naomba umpelekee microphone yule kaka pale. Utaje jina na unatoka sehemu gani?
Naitwa Isa Sabuni, natoka Wizara ya Nishati, taasisi inaitwa Wakala wa Nishati Vijijini. Mimi sina swali, lakini nilikuwa nataka tu nitoe mchango mmoja. Ningeomba tulibebe kama kitaifa, especially kwa Rico ambaye unatoka Iga. Umeongea jambo zuri sana na wengine walishaongea kuhusu safety, na naweza nikaongeza vitu vingine, hygiene, kwa sababu tumeshakubaliana kwamba uhai wa digital kwa sehemu kubwa sana unategemeana na internet. Sasa ili Afrika tuendelee hivi hivi, kwa sababu haturudi nyuma, kwa ulimwengu ulivyo, internet ina contribution kubwa sana kwenye maisha yetu, kijamii, kiuchumi na kila kitu. Sasa niombe kama iwe ni kampeni ya kitaifa, imefikia wakati sasa Afrika tuwe na either inaweza ikawa domain yetu kama Afrika, na najua tunaweza. Kuna nchi kama, kuna kampuni inaitwa kama ZA, Central Registration iko South Africa, walishaanza hizo kampeni. Lakini nilikuwa nafikiria sasa tukiwa kwenye platform za kitaifa tuwashauri viongozi wetu kwamba tufikie mahali nchi kama nchi isimame kwa umoja, aidha kupitia jumuiya zetu za Afrika, Afrika iwe na internet yake. Mtakubaliana na mimi ambao mmepita mmeenda nchi tofauti tofauti, kuna nchi Europe ndogo tu, spidi ya internet wanatuzidi zaidi ya mara 20 kwa Afrika. Yaani leo hii ikitokea tu kitu chochote kwenye internet Afrika, either banking industry ina struggle, telecommunication, kila kitu kina struggle. Sasa hiyo inatokana na vitu vingi, either pia ni distance, kuna watu wengi hawajui pia namna ambavyo pia internet unaisafirisha kutoka mbali, more likely hata umeme hivyo hivyo, the way distance inavyozidi kuongezeka na hata uwezo na performance ya internet inapungua. Kwa hiyo kama nchi tuanze kampeni za ndani kiumoja, Afrika tuwe na domain yetu na internet yetu. Nashukuru kwa hiyo.
Asante sana Sabuni, naomba nimpe Nte. Nte yuko hapa mbele. Yuko hapa mbele. Na Rodney, waliniambia Rodney yuko mkono wangu wa kulia huko.
Asante sana. Mimi naitwa Ntegenjwa Hosea, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza mi naomba nimpongeze Pauline. Mimi ni followers wako na kupongeza sana kwa content nzuri sana unazoweka. You are a real, really social media expert.
Asante.
Yaani una content zako ambazo Napenda sana kuzisoma kwako kuliko hata kwenye peji ya TANAPA. Lakini pia kuna kitu ambacho najifunza, namna ambavyo unawasilisha zile content, lakini hata picha ambazo maeneo mbalimbali unaziweka, lakini hata picha zako. Pia nimekufuatilia kwenye panel discussion nyingi nyingi. Yaani nilivyoanza kukuona kule nikaanza sasa kukufuatilia serious. Kwa hiyo nimekuobserve kwenye some issues na kweli umenivutia, umenifanya nizidi zaidi kupenda social media.
Asante.
Kingine zaidi, yani pia sikutegemea hata kama leo uko hapa. Kwa hiyo nimefurahi pia kukuona.
Asante.
Kingine kwenye ili mimi ni mchango wangu tu, namna ambavyo tuna manage social media zetu zimekuwa sehemu ambazo tunaweka content ngumu sana, yani serious mno, kiasi kwamba watu pia wanapoteza interest ya kusoma sana social media zetu. Page yetu ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na uhakika kabisa kwamba ndio page ambayo ina followers wengi kuliko taasisi zote zilizoko hapa, tunakaribia milioni. Lakini namna ambavyo pia tuna engage, despite ya kwamba tuna taarifa nyingi sana, lakini pia tuna engage sana na wale watu ambao wanatufuatilia. Na content zetu tutaweka habari kidogo, tutafuata labda katuni, tutaweka animation, tutaweka infographics, tutarudi tena kwenye habari. Yani sio habari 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 utazikuta kama saba zimefululizana. No, na ukifanya hivyo unaona kabisa ukiweka ya kwanza itakuwa labda na likes nyingi, lakini ukiweka ya pili, ya tatu lazima zita drop sana. Kwa hiyo kuna ako kwa utaratibu ambako tumekaweka, at least tunaona kabisa ndani ya siku 3 siku 4 tutakuwa tunaongeza followers zaidi ya 1000. Na hiyo kitu kabisa, yani ukikaa wiki moja au mbili unaona kabisa hapa kuna mahali ambapo hatukwenda vizuri na followers hawajaongezeka kama vile ambavyo tunazoea. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya maeneo pia ambayo ukiwa na content tofauti tofauti inasaidia sana kuwafanya wafuatiliaji wako wakuzingatie na waendelee kufollow page zetu. Asante sana.
Asante sana Dadante. Hivi kuna mtu ambaye hajamuelewa Pauline? Hamjamuelewa, mtamuelewa akitoka. Karibu, karibu.
Yes, na mimi naomba nisimame. Na mimi nina maswali mawili. Na maswali haya naelekeza kwa Pauline, lakini pia kwanza nianze kwa kushukuru kwa kazi nzuri ambayo imefanyika kwenye panel hii, lakini na tumepata vya kujifunza vingi. Na Pauline, hongera, na mimi niungane na mwenzangu kwamba unafanya kazi nzuri sana. Mimi na swali, nimekuwa interest au nimevutiwa kwako Pauline. Nimevutiwa na kitu ulisema kinaitwa interest. Mimi nimesema sana, nimeweka kwenye utaratibu wangu ni interest vis-a-vis tunachofanya. Sasa nataka ushare experience. How do we develop interest kwa manufaa ya walio wengi hapa? Ushare experience ya the way ambavyo umedevelop interest ya kuwa social media content creator ili watu waweze. Sasa itakuwa in general, maanake ukijifunza kwenye interest hiyo vis-a-vis tunachokifanya, maanake tutaweza kuapply kwenye maeneo mengi. Eneo la pili pia kwako, lakini of course na Nuzlack mnaweza mkashare, how do you map your stakeholders? Kwa sababu kwa mtazamo wangu ni eneo ambalo hatufanyi vizuri kwa mujibu wa namna ambavyo mimi naona, na kiasi ambacho tumefanya social media kuwa a dumping, I don't know, a dumping channel or a dumping whatever, lakini ni kama imekuwa dustbin. Ile narudia kwenye content ya Dr. Doto jana, amesema ukipiga kibango umemaliza, lakini kibango kinaenda kwa nani, kwa ajili ya nini, unataka kuachieve nini? Maana yake hapa naona ni tatizo la stakeholders analysis. Embu mshare experience, how do you do it and how can we manage this? Asante.
Asante. Mvungi, naomba uwe wa mwisho kabla ya baada ya Patrick, naomba uwe wa mwisho kabla ya mkurugenzi. Mkurugenzi, karibu. Limeshaulizwa. Hao watu wanamfilisije mkurugenzi? Patrick, karibu.
Asante mwezeshaji, asanteni wawasilishaji mada. Jina langu ni Patrick Mvungi, mimi natoka taasisi ya tiba mifupa Muhimbili MOI.
Tunazungumzia digital transformation government communication. Na yamezungumzwa mambo mengi mazuri. Concern yangu mimi sasa inakuja ambapo ni kitu gani tuvifanye ili tuweze kumove kutoka hapa tulipo. Nafikiria ni kitu cha kwanza ni aina ya maudhui ambayo tunaweka kwenye social media zetu na hiyo mitandao. Amezungumza vizuri Karim kwamba kule tumepachukulia kama ni sehemu tu ya kutupa habari zetu, kwamba umekuwa na tukio na kiongozi wako, umepiga picha, umeandika story ndefu, unaitupa kwenye social media zako, umemaliza kazi yako. Sasa nafikiri hapo kuna changamoto kubwa, ni namna gani tubadilishe hiyo ili mitandao yetu ya kijamii iwe inavutia watu kuifuatilia. Cha pili ni aina gani ya vitu vya kuonekana tunavyoweka kule kwenye mitandao, picha, videos, quality yake. Kwa sababu sasa hivi sio tu kwamba picha unaiweka, kila picha utakayoweka kwenye mitandao ya kijamii itakuwa inavutia. Inatakiwa tuweke picha nzuri, picha ambazo zitamfanya mtu akipita kwenye peji yako imvutie kuiangalia. Video nzuri fupi ambayo itamfanya mtu akiingia kwenye peji yako avutiwe, asikilize au aangalie. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja kubwa sasa ya kukumbushana wataalamu hawa ni namna gani tubadilishe quality ya vile vitu ambavyo tunaviweka kwenye social media vyetu ili viwe vina capture attention ya wale ambao tunataka tuwafikie. Asante.
Asante sana Bwana Patrick, tumemaliza raundi ya maswali. Kama una swali, nadhani secretariat ipo itachukua hayo maswali na tutayafanyia kazi. Nianze retrospectively kwamba kuanzia kwa Mvungi mpaka kwa mtu aliyeuliza wa kwanza. Ni ili swali la maudhui gani tunaweka, ubora wa hayo maudhui. Lakini vile vile Nuzla, kipindi unalijibia hilo, usisahau kwamba wengine tumeingia kwenye hii kada, haya maudhui hii digital imetukuta, sio imetukuta. Alafu kuna wengine ambao ni very adaptive, wamesha adapt, wanatengeneza kila kitu. Unakuta taasisi na mtu mmoja anatakiwa awe kameramani, anatakiwa awe ni video editor, anatakiwa awe ni news editor, anatakiwa awe ni mtu mwandishi wa makala, hapo hapo aandike hotuba za kiongozi, bado hujabeba na kabegi. Sasa hebu tusaidie, tutatokaje hapo? Maana niko mwenyewe lakini vyote hivyo navifanya.
Wow, interesting. Inakuwa kama story lakini ndio uhalisia kwa sababu ya rasilimali. Tukianza na kwa Mvungi, najua kuna mengine hapa ni maoni, lakini alikuwa pia anataka kuangalia kama tunaweza kuwa na insights. Kuna okay. Unajua kiwango cha taarifa kinachochapishwa siku hizi, hata muda huu ambao tupo kwenye hii panel, ni mamilioni mamilioni ya taarifa. Wale tuliopo kwenye magrupu ya WhatsApp, nadhani kwa muda huu tangu tumeingia kwenye panel hadi saa hizi unaweza kukuta una message 400 zinakusubiri. Uongo? Noise, yani kuna kelele nyingi sana huko mtandaoni. Kwa hiyo cha kwanza ambacho labda mimi nitashauri, wote tuna struggle audience hao hao, TANAPA, TAMISEMI, hao hao, na tunapambania attention ya hawa watu. Huyu mtu ni huyo huyo ambaye anatakiwa afanye shughuli zake, ni huyo huyo ambaye anatakiwa aangalie posta ameweka Karim pale ya NIC. Huyu huyu pia inabidi afanye na mambo mengine. Nadhani unaweza kuona unahitaji kuwa mbunifu wa hali ya juu ili uweze kucapture attention. Na ndio maana wengine utasikia unaweka zile headline bila woga. Hivyo. Sasa tufanye nini? Cha kwanza lazima tujibu mahitaji ya audience wetu. Na tulikuwa tunajaribu kufanya assessment pale Nukta Lab, tukagundua kwamba saizi audience wetu wengi wanatafuta suluhu, solution. Kwa hiyo unaweza ukawa TANAPA, wewe ndio una promote vivutio kila kitu, lakini ukaja na hata content ikaonyesha vivutio unavyoweza kwenda kula bata kwa shilingi 50,000. Someone somewhere anatafuta na ana 50,000 tu hawezi kufanya nini. Kwa hiyo ukamwambia panda basi kutoka Dar es Salaam hadi Bagamoyo pale ni 3,000 tu. Sijui fanya nini. Zamani ilikuwa inaonekana ni kazi ya sisi media, lakini it's your job now kwa sababu umetoa suluhu.
Kwa hiyo content yenye solution, Bwana Mvungi, saizi inatembea sana. Nenda hata Facebook, nenda Instagram, wale utasikia ukipaka vipodozi siku 2 tu unakuwa mweupe, na nakwambia watu wanajaa pale na wananunua. Uongo? Watu wanatafuta suluhu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kuna bodaboda wanavunjika kweli kweli kule, si ndio? Weka content namna ya kuzuia usivunjike vibaya. Probably people would care na itapunguza idadi ya watu wanaovunjika vibaya. Ni content ambayo ita neutralize alichokuwa nasema Nte kila siku habari, mkurugenzi kakutana kapeana mkono na huyu na huyu. Kwa hiyo umegeuza album the whole thing. Cha pili, alikuwa anazungumzia ni aina gani ya content. I agree with you. And asubuhi nilikuwa naangalia, mkipata muda nendeni mkasome Digital News Report ya 2024 ambayo huwa ina study baadhi ya nchi. Walikuwa wanasema kuna generation ya miaka 18 hadi 24, asilimia 86 wanapenda kuaccess videos. Kwa Nte ana hiyo audience, wale madogo wanaomaliza form 4 wanatafuta allocation za kwenda form 5, ni audience wake wale. Ana wengine pale wako kwenye umri hapa, na wana wengine wanaotafuta ajira sijui za walimu wako hapa. Alafu kuna generation ya miaka 25 hadi 34, na wengi pia wako. Hawa asilimia 81, yani 8 kati ya 10 pia nao wanapenda video. Alafu kuna generation ya watu asilimia wenye miaka 55 plus. Hawa wanapenda kutazama video asilimia 40 tu, 4 kati ya 10 ndio wanaangalia. Sasa hawa wakija kwenye website hizi news au za kusoma, hii generation ya miaka 55 na zaidi, asilimia 32 wanasoma word to word mpaka mwisho. Alafu hao wenye miaka 18 hadi 24 inapokuja kwenye news website hivi mikeka hayo tunayoandika ni asilimia 10 tu they can read. Yani mmoja kati ya 10 wanaweza kasoma huo mkeka wako wa maneno 2000 umeandika mafanikio ya miaka 4. You get my point, eh? Sasa ili kuweza kujibu, kuna mtu alikuwa anazungumzia kwamba sasa una watu wengi unatakiwa wafikie. Nadhani pia ni Kalem. Nadhani the best way, aggregate audience wako kutokana na mahitaji. Sawa? Kijana wa miaka 18 24, najua serikalini kuna sera, taratibu, sheria na kanuni. Lakini nyinyi wenyewe pia huwa mnatengeneza kampeni zina lugha ya vijana, au sio? Sijui nini mwanangu, nini na nini. Kama yule social media manager ataweza kuwa ana change kutokana na anachotaka kuachieve. Yaani kama tumekubaliana tunaenda kuongea na seniors wazee, let's concentrate to this. Tufikirie messaging itakayowagusa wao. Kama sisi ni wizara ambayo pia inadili na foreigners, huwezi kuwa kila siku una post Kiswahili, technically you will lose. Hata kama kuna translation button, it won't. Market itabidi uweke Kiingereza, uweke na Kiswahili. So the same lugha ile utakayoweka kwa ajili ya vijana kutokana na kampeni yako, weka vile vile. Kama ni akina mama, jaribu kufanya hivyo hivyo. Na huwa naona hata kampeni za nishati safi na nini. Kijana wa chuo kikuu ukiweka mambo magumu, yani hawezi kujali. Ila ukimwambia bana, ili aweze kuadopt, mwambie bana, binti anakutembelea kwako na jiko la mkaa na masizi hadi kwenye shuka noma, ukitumia pressure cooker, au sio? Unakuwa standard na nakupenda. Automatically psychologically umemchange kuliko ukimwambia yule mzee vile ambavyo angefanya. So maybe aggregation inaweza kufanya. Swali la Faustin, one man army show, mtu mmoja au hata kama mko wawili watatu. Nadhani digital transformation ni mchakato. Sawa. Na cha kwanza tuna experience ya kuwahudumia wateja ambao wakipata, tukipiga story kama hivi wanakuwa excited, labda tukafanya training au tukafanyia ile solution, baada ya miezi 3 hawaendelei tena, na mnakuwa mmekula hela ya bure na ni dhambi mbele ya Mungu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho labda ningeshauri kwenye digital transformation, sehemu kubwa ianzie ndani ya taasisi, yani agenda ibebwe na taasisi. And from there, Bwana Mvungi, kama mko watatu wanne, hebu muangalie pain point. Jamani, okay. Wewe unaweza kufanya kidogo, unaweza kushika kamera, unaweza kufanya nini? Tufanye assessment. Tuna mahitaji ya ujuzi kiasi gani? Yani, what is the big issue ambacho saizi ni emerging hatuna, ili tuweze kufix. Inaweza kusaidia kuliko ukawa na blanket training. Umesikia leo social media management umeibuka, kesho nini umeibuka, alafu unajikuta unavijua vyote robo robo, then it won't help. Kuna issue nyingine ya kusolve one man army show. Tumia open source tools ambazo mmeshafanya assessment, nani hata IGA wanafanya baadhi ya hizi assessment, wakawaambia hizi tools data ziko safe na nini, ambazo zinaweza kukusaidia kupunguza mzigo wa kufanya ile processing. Lakini cha muhimu, huwezi kucompete na timu ya watu 10, wewe uko mmoja, ndugu yangu, utakufa tu, utalala ofisini. Kwa hiyo labda chukua baadhi ya mambo ambayo yana impact kubwa sana kwako, yawekee mkakati kwamba haya ndo naweza kufanya, vingine outsource. Yani you may not be smart in everything. Kwa hiyo jaribu ku outsource. Hata Apple ananunua vioo Samsung, au sio?
Kabisa.
Ingekuwa hivyo angezalisha yeye mwenyewe vioo na ni competitor wake Samsung. Tafuta outsource if it's possible. Hivyo. Swali la nani la Karimu? Okay. Ya stakeholders nimeshasema. Kuna ndugu yangu nadhani ni Frenki kutoka manispaa ya wapi, sikusikia vizuri. Kwenye comments kwamba kuna watu wanatukana, wanaweka kejeli, je, ni wapige block, nifanye nini? Nadhani online content regulations ziko very clear. Na ile sheria haiko kwa sababu ya sisi wanahabari au content creator ambao tuko private sector. Moja ya kanuni pale inasema content moderation. Na kama ni content moderation, mtu katukana, Facebook inakupa opportunity ya kuhide ile comment ama kumpa yule mtu kumrudishia kwamba maoni kama hayo sio mazuri, yanakwaza wengine, if yale maoni yanastahili kubaki kwa ajili ya citizen engagement.
Kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo yule ambaye ametukana kitu ambacho hakivumiliki, ndugu yangu, hata hizo big tech, Facebook, Google nini, wana mechanism ya kuhide. Ile button ipo kwa ajili ya hiyo shughuli. Sisi huko kwenye journalism ndio kuna hata pia tunafanya moderation na kwa mfano sasa tuna deploy AI ianze kusense. Sehemu kubwa sana wanafanya hivi. Kwenye website kwa mfano pale Nukta sisi tumeweka AI ina sense comment. Kwa hiyo ukiweka tu maneno ambayo tumetrain model ni matusi, hiyo comment haiwi published, inabaki kule. Kwa mpaka sisi nyuma tuisome, tulizike kwamba iko sahihi, ndio tutaanza kuipublish. Kwa hiyo content moderation ni haki yako, wala usijiulize mara mbili. Lakini kwamba mtu akasema hii barabara imeharibika miezi 6, mpo tu ofisini hamfanyi chochote, kodi yetu inaenda, basi unasema huyu ametutukana. Huo ni wajibu wako, ndio maana umechagua hiyo kazi. Ukitaka nenda kalime au kafanye vitu vingine ambavyo hutapata hiyo challenge.
Aache uvivu wa kulima, sio?
Yes. Thank you.
Asante sana. Tunarejea kwa Pauline, kuna maswali kadhaa hapo. Swali ambalo liliulizwa na Karim, tunajengaje kupenda kitu kukifanya, lakini vile vile ungegusia kidogo eneo la kumap stakeholders on social media and digitally. Please endelea.
Asante. Kwanza nashukuru sana kwa acknowledgement. Asante sana. Kwa kweli I appreciate. Hizo ndo acknowledgement tunazoziongelea kama vijana. Ukisikia kuna watu wanakufuatilia inakupa nguvu ya kuendelea kufanya, especially kama you're inspiring. Naomba niongezee kwanza pale kwenye swala la comments. Hizi zote ni, yani ile ndo feedback tunayoiongelea. Kuna ambavyo kweli kabisa kama ilivyoelekezwa au kama ambavyo button zile zipo, kuna haki ya kuificha, unaihide au una delete probably na kumblock kabisa, kwa sababu ule ni mtandao wa kijamii na wengi wanafuatilia. Wapo watu wengi ambao ni anonymous, halike, hafanyi chochote, lakini utakapokuja kwenye insight ndo utakuta una watu 400,000 wameangalia hiyo post, lakini walio like probably wako 20 tu. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo huo ujumbe ambao ameweka hapo chini una impact kiasi gani kwako na kwa hiyo jamii ambayo inafuatilia hiyo content. Kwa hiyo it depends. Lakini kama nahisi watu wanaoongoza kwa critiques, TANESCO, Vodacom, Tigo, kuna watu ambao yani hao lazima waamke nayo kila kukicha. Lakini lazima tuangalie hicho kilichoandikwa pale chini ni kitu gani. Kama kina impact ambayo inaweza ikaleta mabadiliko, basi kiache, dili nacho.
Kama mdau alivyosema, kwa sababu kesho na kesho kutwa kitasaidia mabadiliko, especially kwa yule atakayeingia au huko mbeleni. Lakini pia tunarudi kwenye mapping ya stakeholders. Asante sana. Tunatakiwa kwanza tuache kufanya kazi kwa mazoea, kwa sababu tumeshaamua kuingia kwenye kidijitali, basi tujaribu kwenda na trends na tujaribu kwenda na kuwasoma aina ya audience tulionayo. Ni kweli kabisa asilimia kubwa ya sisi kama taasisi, hata private sectors, tunafeli sana inapokuja kwenye swala la stakeholders. Wengi wetu sisi tunaangalia kile tunachokitaka sisi na sio wadau wetu wanataka nini, na hapo ndo tunapofail. Dada aliongelea vizuri sana swala la kuwa tunabadilisha hizi content, kwamba jaribu hata kuangalia baada ya kuposti habari hii ilienda, lakini nilivyofuata tena nikaweka hivi, nikaweka tena hivi, engagement iliendelea kushuka. Kwa nini nisiangalie kitu gani ambacho wanakihitaji? Rudi kwenye insight zako, angalia aina ya stakeholders ulionao, wanachokihitaji kutoka kwako hasa ni nini. Probably wanafurahia ukiwa una engage nao kwa kuongea kawaida, informal, yani usiwe too strict. Zipo taarifa ambazo kweli zimekaa itoke kama ilivyo, kama taarifa, lakini baada ya hapo, ndio maana hata kwenye TV tunakuaga na break, si ndio? Hata baada ya habari kunakuwa na tangazo, kunakuwa na nini. Haimaanishi kwenye mitandao ya kijamii hawahitaji vitu hivyo. Ndio maana unakuta baadhi ya mitandao ya kijamii inayofanya vizuri ni ile ambayo ina engage na kuweka vitu vya tofauti wakati mwingine. Unaweza ukajiuliza kwa nini baadhi ya mitandao yetu ya kijamii kama serikali haina engagement kubwa ukilinganisha na private people. Kuna mtu ana engagement kubwa, yani anazidi taasisi despite kwamba taasisi ina followers wengi, lakini engagement ya huyo mtu ni kubwa kulingana na kwamba kuna muda anatoa break, si ndio? Kwa hiyo mapping ya stakeholders inatakiwa ianzie kwenye analytics. Lakini pia hawa watu, bahati nzuri stakeholders wetu huwa tunakutana nao, tunawasikiliza, tunajua aina gani ya maswali wanauliza kutoka kwetu, tunajua kabisa wanachohitaji kusikia kutoka kwetu ni nini. Yani hata tunapokuwa tuna address, kwa mfano hapa tuko kwenye panelist, tunajua kabisa kwamba moja kati ya vitu tunavyokutana navyo ni hivi. Haya maswali hayatoki tu, yanatoka kwa sababu ni vitu tunakutana navyo kila kukicha. Kwa hiyo hata sisi tunavyokuwa tuna deal na audience au hao stakeholders wetu, lazima tufocus moja kwa moja kwenye kile wanachokihitaji. Tunahitaji kutoa taarifa zetu, lakini pia na sisi tutoe vile wanavyohitaji kuvifahamu. Kama alivyosema, sisi kwenye peji yetu una uwezo wa kusema kwa shilingi 50,000 una uwezo wa kutembelea Saadani labda weekend hii. Labda kwa hiyo 10,000 yako tu ukiwa pale mwanzo una uwezo wa kuingia na ukatalii kwenye kisiwa cha Saanane. Kwa sababu kuna mtu labda hajui hiyo taarifa, labda kwa sababu unamwambia tu tembelea hifadhi ya taifa ya Saanane, anaanza kuwaza na mawazo yake mengi sana kichwani. Lakini leo umeamua kumrahisishia kwamba mimi ninayedili naye leo probably ni mtu wa rank hii, uwezo wake wa kuspend kwa weekend ni kiasi fulani. Lakini leo nataka kudili na wanafunzi, hawa wanafunzi nitawaleta vipi hapa? Leo nataka kudili na hawa wazee, hawa wazee wanataka kukisikia ni hiki. Ha? Wapo wazee ambao sasa hivi wanaenda kusherehekea, unakuta miaka 50 ya ndoa. Wazee kweli unawakuta wako kule hifadhini wamepumzika. Hawa wazee unadili nao vipi kuweza kucapture wengine? Probably ukiwatumia hao kama influencers, despite kwamba wao sio influencers, lakini ukiwaonesha wao kwamba wameweza kwenda Saadani, wakala upepo wa bahari na wakaona simba kwenye beach, inaweza ikasababisha wazee wengine wengi waweze kwenda kutembelea hifadhi. Kwa hiyo tunatakiwa kudili na stakeholders wetu kulingana na kile ambacho pia wanakihitaji. Tunajua stakeholders wetu wana expect vitu vikubwa sana kutoka kwetu, vingine ni vigumu na hatutamani kushare. Lakini tujaribu njia ambayo haitotuumiza sisi na haitaumiza wao, lakini itatoa taarifa ambayo wanahitaji kuipata wao kama stakeholders. Na hiyo itasababisha sisi engagement yetu iweze kwenda, kwa sababu wataona tunawajali wao kama customers. Kwa sababu ni stakeholders, lakini ndio customers wetu pia tunaowategemea. So kubwa sana litarudi kwenye analytics na jinsi gani tunatengeneza content zetu. Nakumbuka kulikuwa na swala la quality ya picha iliongelewa. Sijui kama tumeliongelea.
Yes,
Yes, eh? Kwa hiyo quality ya picha, it's very important. Quality ya kile ambacho unakipost. Kuna mtu anaangalia akiona tu, kwanza hata hiyo mitandao ya kijamii. Instagram ina tabia ya kuvet. Kama video yako haina quality wala hata haiendi kokote. Unless iwe na ujumbe ambao umeonyesha interest kubwa sana kwa audience, ndio hiyo video itatembea au hiyo picha itatembea. Otherwise haitotembea, haitoenda popote, kwa sababu wao wenyewe wataipima na wataona hii inaenda wapi, haina quality, haina nini. Kwa hiyo jaribu kutafuta kitu ambacho kita engage. Quality is very important. Tujaribu tu kutafuta hiyo. Lakini pia kama uliangalia hii statistics inaonyesha watu wengi wanapenda videos kuliko picha. Basi hiyo picha iwe engaging, picha inayoongea. Yaani kama ni picha inaonekana mtu akiiangalia anapata kitu tofauti na yeye kusoma caption. Yaani mtu anatakiwa aweze kuengage kabla hajasoma ulichokiandika chini. Alafu baada ya hapo ndo asome, Anyways, mimi nimewaza hivi hivi, hapa chini wanasema nini? Hiyo kwa sababu kitendo cha yeye kuangalia, ametumia sekunde 2, Instagram inakusogeza. Akiongeza sekunde ya 3 akainama kusoma caption yako, Instagram inakusogeza. Akifikisha sekunde 5, hiyo post yako lazima isogee. Kwa sababu wao wanapima, na ndio sababu hata videos zinatakiwa ziwe engaging ndani ya sekunde 5 za mwanzo. Usiseme mwishoni ndo subiri mwishoni, subiri mwishoni. Pale mwanzo pampe mtu hamu ya kutaka kuona mwisho kunaishaje. So, kwa hiyo swala zima la quality, swala zima la kufanya analytics ili kujua stakeholders wetu wanahitaji vitu gani, lakini pia kukubali kuwa engaging na kuwajibu pale wanapokuwa wanahitaji kutoka kwetu, na kuacha sisi kuwa binafsi na kufanya kwa mazoea. Hilo ni kubwa. Lakini pia tunapokuja kwenye interest sharing sasa, au mimi mwenyewe nilipataje hiyo hamu ya kuweza kufika kwenye mitandao ya kijamii? Kama mlivyosoma hapo, mimi nimeanza kama askari wa jeshi la uhifadhi. Nikiwa askari, kazi yangu kubwa ikiwa ni patrol, kusindikiza wageni, nikiwa na bunduki yangu nzito kabisa. Kwa kazi zangu kubwa zilikuwa ni ulinzi, utanikuta niko lindo la usiku pale, umekuja kulala bandas, utanikuta nje na linda. Lakini pia kupeleka wageni katika walking safaris ambazo mwanzo kabisa ilikuwa ni lazima kuwe na guide kwa sababu ilikuwa haiaminiki kama askari wengi wana knowledge, lakini baadaye mambo yakabadilika, askari unaweza kupeleka watu na kuelaborate. Lakini nikiwa huko ndo niliona kuna haja ya kujifunza baadhi ya vitu, kwa sababu ukiwa kule ndani unaona vitu vizuri, lakini unaona watu watajuaje kuna hivi vitu vizuri? Sikuwa najua kupiga picha, lakini ilibidi nianze kupiga picha. Kwa mimi nahisi nilikuwa nafanya kila kitu ile kama wale mtu mmoja, alafu yes, unapiga picha, ukitoka unajaribu. Kipindi hicho kulikuwa na Facebook peke yake. Kwa una post kwenye Facebook, unajaribu kueleza, unajaribu ku create interest, lakini kila unachoona kitu cha tofauti unapiga picha, unafanya hivyo. Lakini hiyo interest ndio ilianza kuonekana kwenye shirika la hifadhi za taifa Tanzania, na hapo ndo tulipoanza sisi kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kwamba mbona kama hii inatuletea watu, kwa sababu kuna watu watakuja watakwambia niliona kwenye peji fulani. Hiyo ndio ikasababisha sisi kama serikali tuingie kwa kipindi hicho kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa tuliambukizana vipi sasa hiyo interest? Kwa sababu mtu anakwambia, wewe mimi niko Lindo, nimechoka, afu unaniambia nikapost. Yani how? Haiwezekani. Au nimemaliza muda saa 10, eh? Labda natakiwa kwenda kupumzika, unaniambia nianze kuwaza nitaposti nini, au asubuhi saa 12, badala ya kufanya hiki niamke eti nianze kupost, kwa sababu kuna mida pia ambayo kwa kweli ni more engaging kuliko mida mingine. So hapo ndo linakuja swala zima la mtu kutengeneza personal brand. Yaani ukiona kwamba hii kitu ina impact kesho yake, uwezekano wa wewe kutamani kukifanya hicho kitu ni mkubwa sana. Kwa sababu wengi wetu tunafanya hiyo mitandao ya kijamii tukizani tunafanya kwa sababu ya shirika, lakini ni hapana. Hufanyi kwa sababu ya shirika. Ndio output inakuja kwenye shirika, lakini pia unafanya kwa ajili yako wewe binafsi, kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe ndo umesimama nyuma pale, hata kama hawafahamu wewe ndo uko pale. Lakini kutokana na experience unaoipata unavyokuwa, kwa mfano kama mimi, ni mara chache sana ukikuta hata kwa page yangu personal nimelike, yani nimelike labda every page, kwa sababu ulianza na nidhamu ya kwenye page ya taasisi ambayo probably haitakiwi kuonekana A, B, C, D. Kwa hiyo kutokana na hili inakujengea wewe heshima ndani ya mtandao wa kijamii. Unajikuta hupapariki tu kuandika comments za ajabu nini, kwa sababu kila muda ukikaa unajihisi labda wewe ni TANAPA, au unajihisi wewe ni TAMISEMI, unajihisi wewe ni ofisi ya rais. Yaani unajikuta tu automatic unajitengenezea hiyo. Kwa hiyo inakutengenezea nidhamu wewe personally. Na hapo ndo swala zima la personal branding linapokuja. Kwamba ukisimama mtu akijaribu kukufanyia vetting leo anataka kukupeleka sehemu hii, akirudi nyuma kwenye mtandao wa kijamii anaona unafanya vizuri na sehemu inayokupeleka labda umeenda hapa, umeenda hapa, umeenda hapa, imekufikisha sehemu nzuri. Ni kutokana na hiyo mitandao ya kijamii leo mimi niko hapa. Probably ningekuwa bado niko Lindo. Yeah, lakini kutokana na hiyo mitandao ya kijamii leo hii niko hapa. Kwa hiyo interest unaweza kuambukizana kwa kujaribu kumuonesha mtu kuna impact nyuma ya hiki kitu. Hufanyi kwa sababu ya taasisi. Taasisi inaendelea, lakini pia na wewe unapata impact kutoka kwenye hilo. Unakuwa wewe mwenyewe na personal brand. Kuna mtu ambaye akisimama hapo ukimuona unahisi yeye ndo TANAPA. Yaani kuna watu ambao ukimuona unasema yule pale ni TANAPA. Hapana. Lakini TANAPA ni shirika, lakini kutokana na brand aliyoitengeneza probably kutokana na hiki. Leo utamuona Fred Wanjala, unajua ukimuona tu Fred unawaza SGR. Why? Kwa sababu ya jinsi ambavyo ameamua kusimama na kurepresent upande huo. Kwa hiyo haya yote yana impact, na kama tukifundishana kuambukizana inawezekana. Kwa sababu sisi leo hii kwenye mitandao ya kijamii tunao vijana wengi sana ambao they are doing very well kutokana na hii kuona kwamba okay, kumbe hiki kinaweza kikakutoa sehemu moja kwenda nyingine.
Lakini pia ajira kwa vijana ambao hawajaingia huku inawapa fursa sana. Kuna watu sasa hivi wanapata ajira kutokana na mtandao wake wa kijamii tu. Mtu anaingia, anakufuata DM, anaomba uende ukafanye kazi kwake kutokana na interest ulionayo. Probably inaweza ikawa ndo side gig, eh? Labda probably unalipwa kuliko hata mshahara ambao unaupokea au zaidi hata ya mwaka. Only kutokana na kile ulichokitengeneza. Mtu kafuatilia, karudi, kaenda nyuma, akasema huyu aliye nyuma ya hapa ni nani? Kafuatilia, kajua ni fulani. So inakupa impact. Kwa hiyo watu wanatakiwa kufahamu kwamba mitandao ya kijamii sio kuhusu shirika. Useme kwani nikiposti nani anajua, kwani itasaidia nini, kwani vipi, kwani hapana. It's not about just the organization au the government, ni kuhusu wewe pia. Na personal branding inaanzia hapo, hasa kwa sisi ambao tuko kwenye media. Yaani kuna mtu anajua kabisa fulani anafanya kitu fulani, lakini atarudi kukukagua na wewe unafanya nini. Akikuona anasema okay, Matomaso tunajua tuko wengi, eh? Yaani huwa tunataka kucompare tu A na B, B na C. Kwa hiyo wewe naye ujiweke kwenye nafasi nzuri, lakini hautaweza kujiweka kama hautaonesha interest. Na ukishaweza kufanya huku kwenye government, trust me, hata kwako utafanya vizuri sana. Kwa interest inaambukizana, lakini you need to remember kwamba faida iko kwako pia, tena nyingi iko kwako zaidi. Kwa hiyo tukikumbuka hivyo, naamini kabisa utapenda kufanya hicho unachokifanya na wala hautochoka. Utajikuta unafanya, yani hujaambiwa, umeshatafuta content mwenyewe, hamna mtu amekuuliza, umeshaandika caption mwenyewe, utatafuta mpaka authorization hiyo content iweze kwenda. Na ukiona haitoshi kwenye shirika, unaweza ukatafuta mpaka na waandishi wengine ukawafuadia tu, oya, angalia hiyo kama inakufaa, na itazidi kwenda, na hakuna anayekupa chochote, lakini inakupa kiu ya kutaka kuona kitu kinaenda. Ndio uzalendo wenyewe huo. Na ndio hivyo tunaweza tukawa inspire vijana wengine ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Haya, asante sana Poli.
Asante sana.
Nadhani masuala yetu yamejibiwa kwa undani na ufasaha zaidi. Nisingependa niendelee, japo ningependa niendelee mpaka saa 12 jioni, lakini muda niliopewa umeisha. Naona Neema anaangalia pale muda wake, sijui kwa nini, na amenuna. Usinune, ndo namalizia. Kakariko, kuna eneo ambalo ameshauri ndugu yangu Sabuni pale la kwamba Afrika tuwe na vikawe na vita vikoa dot, dot, dot nini domain zetu na nini. Nadhani hilo ni swala la kisera na utakuwa umelichukua. Kama unaona kuna kitu cha kueleza, na kuomba ueleze kwa ufupi sana na utumie huo muda vile vile kufunga kwa eneo la kwa upande wako. Karibu.
Asante sana. Nadhani hii pia tunaweza tukaichukua kwa kushirikiana na wizara mbalimbali. Kuna Wizara ya Mawasiliano na Wizara ya Mambo ya Nje. Kwenye level ya nchi tayari tunazo. Kwa level ya bara sasa itabidi tuangalie, kwa sababu kwenye Umoja wa Mataifa kuna union inaitwa ITU, ambayo ni International Telecommunication Union. Lakini pia tukija kwenye swala la sasa la address zile za internet ambazo tunaziita Internet Protocol address, kwa Afrika tayari tunayo ambayo inaitwa Afrinic. Sasa lakini tukizungumzia sasa kama internet ya Afrika na domain ya Afrika, nadhani hii tutashirikisha hizi wizara afu tutaweza kuangalia, kwa sababu kuna UN, kuna African Union, kwa hiyo ili tutalichukua kwa namna hiyo. Na labda la mwisho tu general kwa kusummarize, ilikuwa imezungumziwa pia kwenye masuala ya content za website, content uploading, content updating. Hii inafanywa na maafisa mawasiliano ndo wanafanya hii. eGA na taasisi za umma pamoja na TAMISEMI tunakuwa tunafanya development ya hizi website. Kama TAMISEMI tunashirikiana nao kwenye website zote za mikoa, halmashauri, lakini sasa kwenye ku-update na uploading ya content inakuwa ni maafisa mawasiliano ndo wanakuwa wanaifanya. Kwa hayo machache naomba kushukuru na asante sana.
Asante sana. Sasa kwani kuna moja mbili? Haya, hakuna. Mmeridhika?
Mlichokuwa nacho kimekwisha. Sasa narudi kwenu. Nimeuliza maswali mliotaka niulize. Ah, mliongeza ya kwenu eh. Basi tumemaliza. Tunashukuruni sana, naombeni muwapigie makofi kipindi wanapiga picha ya pamoja. Tunapiga picha ya pamoja na wakati huo ninarudisha mpira kwa dada Neema akishirikiana na secretariat ya TAGCO watupatie maelekezo, maana naona kama kuna ratiba nyingine. Karibu.
Asante, naomba tupate picha ya pamoja kwanza. Naomba tuongezee tena makofi. Kazi ni nzuri, mada ni nzuri, imegusa karibu maeneo yote. Nadhani hatutakuwa na